Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama unakumbuka siku chache zilizopita tuliweza kutoa taarifa hapa kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kumruhusu Tuisila Kisinda kuichezea klabu hiyo baada ya kikao kizito kwa upande wa kamati kwenye kamati ambayo ilisimamia swala hilo, yani kamati ya wachezaji. Lakini taarifa hiyo niliweza kuweka wazi kwamba siku chache tu klabu ya Yanga wataweza kuruhusiwa au upande wa TFF wataweza kutangaza taarifa hiyo ya kumruhusu Tuisila Kisinda kuichezea klabu hiyo. Ni kama siku 5 tu zimeweza kupita. Sasa baada ya taarifa hiyo kutoka, swala ambalo likawa linasubiriwa ni majibu sasa TFF kuweza kuweka wazi juu ya Tuisila Kisinda kuweza kuichezea klabu ya Yanga. Na sasa hii leo kwa upande wa TFF wameweza kuthibitisha taarifa. Huenda wengi walikuwa wameweza kuona taarifa hiyo ambayo nilitoa, lakini sasa kwa upande wa TFF wameweza kutoa taarifa juu ya kumruhusu Tuisila Kisinda. Hii hapa ndiyo barua ambayo wameweza kutoa TFF kwa ajili ya kumruhusu mchezaji huyo Kisinda. Mimi niweze kunukuu kwa kile ambacho wamekiandika kwa upande wa TFF. Taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imepitisha usajili wa Tuisila Kisinda kuichezea Yanga baada ya klabu hiyo kumhamisha mchezaji wake wa kigeni Lazarus Kambole. Awali kamati hiyo ilizuia usajili wa Kisinda licha ya kuwa ulifanyika ndani ya dirisha la usajili kwa vile tayari Yanga ilikuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Licha ya changamoto hiyo, pia Kisinda aliombewa hati ya uhamisho wa kimataifa ITC ambayo tayari imepatikana. Hivyo kwa kumhamisha Kambole imepata nafasi ya kumsajili Kisinda kama ilivyokuwa imeshauriwa huko nyuma kwa mujibu wa kanuni ya 62 kipengele cha kwanza ya Ligi Kuu toleo la 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Kambole amejiunga na timu ya Wakiso Giant inayoshiriki Ligi Kuu ya huko nchini Uganda na tayari TFF imetoa ITC. Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Septemba 15, 2022. Na hiyo ni taarifa kutoka TFF ya maana kwamba Tuisila Kisinda kuanzia mchezo ujao wa klabu ya Yanga dhidi ya EF huko mkoani Mbeya kwenye dimba la Sokoine atakuwa ni moja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Wewe shabiki wa Yanga, umeipokeaje taarifa hii? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.